Sikia. Bwana, niko na Big Bobat. Kwanza hongereni kwa kushinda, lakini pia hongereni kwa kushinda idadi kubwa mabao 3-1. Mmechukua alama tatu, mpo kwenye kilele sasa cha kundi lenu. Hii ina maana gani?
Ina maana kwamba tunadhihirisha kwamba Simba ni timu bora, na ndio maana katika mashindano makubwa kama haya tunafanya vizuri. Kushinda goli tatu kwa timu tuliocheza nao sio kazi rahisi. Kutokana na Simba ni timu bora, ndio maana tumepata ushindi mnono sana na tunaongoza ligi. Natumai kabisa swala la kuongoza ligi katika hatua hii ya makundi kwa Simba ni swala la kawaida. Tutaongoza, tutavuka hatua inayofuata. Target yetu ni kuchukua kombe lenyewe kabisa.
Imeonekana leo mmecheza mpira mkubwa na kushinda magoli makubwa, tofauti na mnavyocheza kwenye ligi. Mmekutana na timu bora ama mmerudi kwenye mashindano yenu?
Kwanza ni mashindano yetu, pia tumecheza na timu bora, lakini pia tunadhihirisha kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wanavyotuchukulia hawa wanaotuchukulia wenzetu hapa Tanzania. Maana kuna Watanzania wenzetu wanatuchukulia sisi, wanatuchukulia poa, lakini kwamba ukizungumzia Afrika yenyewe, hata dunia ukizungumzia Simba wanaijua kwamba ni timu bora, na ndio maana tunapokutana na timu bora wenzetu huwa tunaonyesha kiwango bora zaidi.
Tumeona goli alofunga Pape Ousmane Sakho, wamelicomplain na goli ambao alishai kufunga Fiston Mayele uwanja huu. Comment yako ni nini?
Mimi napenda kusema usipende kufananisha kabisa kipande cha chupa na almasi, kumfananisha Pape Ousmane Sakho na kumfananisha na Mayele sana na kufananisha kipande cha chupa na almasi. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye muda wote unaweza ukasikia Simba tunamkosa anakwenda kucheza katika ligi ya England. Kwa hiyo usimfananishe Sakho na Mayele. Mayele ni mchezaji ambaye hana future yote. Mayele akitoka Yanga ataenda wapi? Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ni hazina kwetu. Tunatarajia muda wote kwamba utasikia vilabu kibao kutoka Ulaya vikimhitaji Pape Ousmane Sakho. Huwezi kumfananisha Sakho na Mayele. Ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Mbali sana.
Banda amerudi amefunga bao la AFCON, kwa maana ya kusema AFCON imelipa vile. Amefunga leo goli lake baada ya kurejea kwenye kikosi cha Simba. Unamuona Banda kufanya vizuri katika ligi kuu?
Banda ni mchezaji mzuri, na ndio maana niliwaambia wana Simba muda mrefu kwamba maskauti wa Simba katika sajili zao walizozifanya, mimi na imani wamefanya sajili bora sana, kwamba ukimfuatilia Peter Banda ni mchezaji mzuri, Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri, Sadio Kanouté ni mzuri. Kwa hiyo mambo anayofanya Peter Banda hususan aliyofanya leo kwamba ni jambo ambalo ni swala la muda tu, tulikuwa tunasubiri muda ufike tuone mavitu ya Banda, tumeyaona kuanzia leo. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi kutoka kwa Peter Banda, kutoka kwa Sakho, kutoka kwa Kanouté. Kwa hiyo kwamba tuna maskauti bora. Tuna maskauti bora. Simba tukurupuki, Simba hatusajili kwa mafungu. Simba tunaingia polini kutafuta watu hatari. Na ndio maana tukileta hapa wanafanya mambo makubwa sana.
Leo umecheza na ASEC, lakini Yanga anasema ASEC kama angecheza na Yanga angeshinda goli tatu na asingeshangilia kama amechukua ubingwa. Leo mmeshinda tatu lakini mmeshangilia sana. Yanga anasema wangemfunga na asingeshangilia kama hivi.
Sisi tuongelee hao akina Aristote wazee wa vikao. Au sineta akina Aristote wazee wa vikao wamesuluhu juzi na Mbeya City, walitoa hela sijui vipi wamechanganyikiwa. Baada ya game wameanza kupagaa. Wao wanatoa sare wanapiga kelele vipi? Sisi tumefungwa afu tumetulia. Simba kafungwa alafu katulia. Ndio ujue maana ya Simba timu kubwa. Wao wametoa sare lakini umeona vurugu zao. Kwa hiyo tupende kuambia kwamba muda ukifika kondakta atashuka kwenye kiti cha dereva na dereva ataongoza jahazi, tunaondoka. Kwa hiyo ni muda kabisa kwamba wa Simba kukaa kileleni kwenye ligi kuu na ni muda wa Simba kuwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana unaona wamepata mchecheto ile sare kwamba washajua kwamba huu ni muda wa dereva kukalia siti yake. Kwa hiyo kondakta anarudi mlangoni. Kwa hiyo unavyoona vikao vya wale akina Aristote akina Haji Manara kuitisha waandishi wa habari, ule ni mchecheto, wanajua manungu wanaenda kupoteana. Kwa hiyo sio hatupi tabu wala mapambano yetu sisi hatuangalii wale. Wala sisi tunavyofokus katika ligi kuu hatuwaogopi wale. Tunaamini muda ukifika Simba tutakaa kileleni, tunachukua kombe na kimataifa tunakwenda kuliwakilisha taifa. Tuna dhamana kubwa. Umeona jezi tuliovaa leo katika uwanjani imeandikwa Visit Tanzania. Si umeelewa vizuri? Unaposema Visit Tanzania wewe unamaanisha sio unakwenda kupewa game moja, amekwenda Nigeria ameomba udhamini. Si umeelewa? Amekwenda ameshindwa kuliwakilisha taifa, lakini Simba kwamba tunakwenda kuliwakilisha taifa kweli. Na maana kuliwakilisha taifa sio tu uvae jezi, upambane. Simba imepambana, imepata ushindi na watarajie makubwa kutoka kwa Simba. Tunakwenda kuchukua kombe.
Wakati unasema Simba anarejea kwenye nafasi yao, kumbuka kwamba wameenda kushtaki kwa mama. Una nini la kuambia?
Ndio maana nakwambia vipi, hao wameenda kwa mama hawajiamini. Mpira hauhitaji mambo kama hayo, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo wao wanaamini kupata sare kwamba washaanza kupoteana. Kwamba mimi niwaambie mpira unachezwa uwanjani, na kama timu yao bora watafanya vizuri. Lakini kama timu yao ya makando kando ni timu ya mchongo kama mabosi wao, mabosi wa mchongo, hawezi kufanikiwa.
Sema asante.
Asante.